Furahia. Na mimi kama mwenyekiti wa chama
Hey guys, don't try to swipe up this video. Gladys Wanga amekuwa attacked na kwambia. Unajua hii kiherehere, Gladys Wanga ana NC saizi kwa Wajaluo, ana NC hapa Kenya venye tunaongea. Without Raila Odinga, Gladys Wanga angekuwa amezimika kitambo sana. Na ndo Raila Odinga ameenda, Gladys Wanga ameanza kuzimwa. I can tell you. You see guys, Raila Odinga alikuwa very very clear moments ambazo alikuwa na make his last remarks kwamba who told you, acheni kupeana pang'ang'a kwamba tutakuwa kwa serikali ya William Ruto. Achaneni kupeana nyinyi wenyewe kama party leaders wa ODM, achaneni. Sijaamua bado, ODM party iko na William Ruto to 2027. Juu nao, kwa nini niseme hivyo guys? Yesterday nilikuwa naangalia Hassan Joho, nikaona Edwin Sifuna, nikaona Gladys Wanga wana clash. Na wale wawili wanashambulia Edwin Sifuna, Hassan Joho and Gladys Wanga. I can tell you, Raila Odinga first of all ndo huyu.
Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes.
Who told you? Na hiyo ndo statement Edwin Sifuna alikuwa nayo upande wa Bondo wakati ambapo mazishi ya Raila Odinga ilikuwa inaendelea. Na ndo clash ikaanza pale. But ensure ume like video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. You see guys, nimekuwa nikiangalia comments, kuna baadhi ya watu wengi mafans wetu tu hapa wanasema ya kwamba ODM ishazimika na tumesha exit. Even if William Ruto wants to join it, wants to control it, ajue tu imesha enda. And William Ruto anataka kuimerge venye alimerge NC party na UDA. So William Ruto is planning to merge UDA and ODM party. Unaona guys, na ndio nikakwambia Edwin Sifuna peke yake hawezani na hii vita. Hii ni statement ya Edwin Sifuna kabla Gladys Wanga and Hassan Joho. Sikiza.
What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema, Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you?
We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari.
So a brave Edwin Sifuna akaachilia hiyo. And now Gladys Wanga ndo huyu.
We said always that this our father, when he says left, we go left. When he says right, we go right.
Hao ni maumbwa bwana, wamezoea eti left, left, right, right. So now walikuwa wamezoea Raila Odinga kuning'inia nyuma yake. Now Raila Odinga ameenda, wameona the only thing ni kukaa na William Ruto. Hawawezi jisimamia, wanaendelea kubweka bweka tu.
When he says fire, we fire. The last instruction he left us with, and with a very clear mind. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asiyo, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And
Gladys anasema ati waliongea na Raila. Raila akasema wameacha watu kwa broad base ya nani? Raila alisema tu vizuri, wali agree na Ruto mpaka 2027, na hata hiyo agreement ilishaisha. Wacha kutuletea ujinga. Wacha kutuletea ujinga. Wewe ende upigie Ruto kura peke yako. Saa hii hakuna mtu atamwambia mtu ati oh, pande hii pande hii, ati left ni left. Uko na left yako, mimi niko na left yangu, wengine wako na left zao. Hiyo ndiye nduru wanapiganga, walichukua advantage Raila Amolo Odinga hawakuwa na wafanya kazi. Utaenda nyumbani na huyu mama nilisema ni mama mbaya sana, anapiganga kifua mpaka mbele ya wanaume. Umeona vile anapiga kifua, hati anafanya hivi, anapiga fanya hivi, hati yeye broad based oye, broad based ni peke yako.
So hawa watu wote wanajaribu kushambulia Edwin Sifuna. Nao Gladys Wanga anatuambia eti Raila Odinga alikuwa asha declare kusupport William Ruto. Wapi? Wewe uliona hiyo clip wapi? Gladys Wanga anaongelea clips za nyuma, but sisi tunaangalia clip ya mwisho ya Raila Odinga. Hassan Joho pia akaongezea. Sikiza.
I want to tell you, whoever imagines that anaweza kuvunja chama cha ODM, yeye ndio tutamfukuza my friend, na ahame, chama kitabaki. Tuelewane namna hiyo. Ukijaribu kugawanya chama, ukijaribu kuvunja chama, wewe ndio utafanya nini? Utahama. Atafanya nini? Atafanya nini?
Unaona guys? So issue ya huyu jamaa ni tofauti. Huyu jamaa anataka kuendelea kuuza madawa za kulevya. That's why unaona anaona kiexit President William Ruto ama akitetea ODM isikontroliwe na William Ruto, then atakuwa chased out kama CS. So now unajua ukiwa CS Kenya ama ukiwa ndani ya government lazima kuna ile passport unakuanga nayo ya kusafirisha vitu za mlango ya za nyuma. Unaona watu wangu, that's why unaona huyu jamaa na Kabogo wanakuanga walaguzi wa dawa za kulevya. Waliamua kuingia kwa serikali ya William Ruto because of that. Juu akiwa ndani ya government wanaweza transport goods zao huko nje, waendelee kufanya nini? Kuziuza. Unaona guys, na ndio juzi hii scandal ya Jomo Kenyatta International Airport ya British alipitisha pale madawa za kulevya, wao pia walikuwa ndani. Unaona watu wangu, that's why unaona anajaribu pia kufight Edwin Sifuna. So you are also gonna niambia kwenye comment section. Siku njema, bye bye.